Mama kidogo, mheshimiwa, kwa heshima kidogo nikupo naomba nimwalike shehe wako Sharifu aseme kidogo kwa ajili yako, maana niliombwa mheshimiwa aseme kwa ajili yako, kwa ridhaa yako, lakini mheshimiwa, kama itakupendeza. Hii bwana tumebadilisha tu rangi, lakini ni ya mama hii, ila tulichukua rangi tatu tofauti. Umenielewa? Tulikuwa zingine za Thailand, hii kutoka pale pale Dodoma pale. Tutakutana tena tarehe 18 pale. Unaweza ukawasha maiki. Karibu mheshimiwa.
Michezo, michezo. Jamani, nimeitwa kwa jambo moja. Bwana Mtarawanje ambaye ni dasi kutoka Simiyu tumemwalika.
Sana.
Mimi huyu ni mdogo wangu, mwanafunzi wangu. Kwa hiyo nilikuwa namuomba kitu kimoja. Amemsikia Pazi balaa alilolifanya. Mimi Mtarawanje nikuombe, japo nilikuwa nikupe amri, naomba umpige knockout Bwana Pazi ni wako.
Haya jamani, huyu alitaka kutoa neno kwa ajili ya mheshimiwa. Mheshimiwa karibu bwana. Hii kutoka kwa mama pale Dodoma pale.
Bwana Madebe, kumbe ndo mpango wenu
Hapana.
vijana hoye. Mimi nisiwe na maneno mengi, tutainunua t-shirt hii kwa 500,000.
Haya, makofi kwake. T-shirt ni yako mheshimiwa. Jamani, mpeni ya kwenye mfuko kabisa, ionekane mpya. Tunaomba na mfuko apewe mheshimiwa pale. Tunaomba na mfuko. Tunaomba na mfuko. Mpeni mheshimiwa pale. Huyo ndo Mtarawanje bwana. Bado yuko pamoja na sisi. Kwa yale yote ambayo matunda namna alotulea, hii t-shirt mimi nitanunua kwa 200,000. Makofi kwangu jamani. Yaani naonesha sijafa, niko hai, bado mnaendelea kula matunda yangu. Ingawa kiitifaki itakuwa nisimpite mwenyekiti, ila hii kutoka kwa mama kabisa hii. Na nitaivaa pale nikitoka ukumbini naivua, naivaa, nikiingia ukumbini naingia kwenye itifaki. Kwa haya machache mimi niseme michezo. Mimi niwashukuru sana ndugu zangu. Naomba nikabidhi maiki hii, itifaki iendelee. Asanteni sana.
Asante sana. Michezo baada ya vijana hoye, punga mkono hivi kwa mheshimiwa mbunge wote, punga mkono juu. Mbona kuna mjapunga mkono? Punga mkono hivi kwa mheshimiwa mbunge. Vijana hoye, Big Family safi. Ndugu zangu, kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, muumba mbingu na ardhi, ametupa fursa ya kuwa hai leo na tumekutana hapa kwa pamoja kufanya kwa mazoezi. Mjipigie makofi sana. Mheshimiwa mbunge ambaye ndo mgeni wetu rasmi, kaka yangu Abdalla Jafari Chaurembo, Mheshimiwa mwenyekiti wa kata ya Mbagala wa Chama cha Mapinduzi, katibu wake nimekuona kaka yangu, mwenyekiti wa Big Family ambao ndo wenyeji wenye viti wa serikali wakiongozwa na kaka yangu Moshi Salum Mponda, mwenyekiti wa mtaa huu, lakini viongozi mbalimbali nimewaona hapa. Vijana mjiendelee kujipigia makofi sana kwa jambo kubwa mlilolifanya leo. Vijana wenzangu, kwanza kiitifaki niweke vizuri, mimi sasa hivi siitwi mheshimiwa. Makatibu tawala wote kuanzia ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya ni wateule wa rais, lakini wanakuwa ni ndugu. Kwa hiyo mimi ni ndugu Mtarawanje, sio mheshimiwa. Mheshimiwa anakuwa mwenyekiti wa mtaa, mheshimiwa anakuwa mheshimiwa diwani, mheshimiwa anakuwa mbunge, mheshimiwa anakuwa mheshimiwa waziri, naibu waziri, mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa. Kwa hiyo mimi ni ndugu. Kwa hiyo kiitifaki tunafundishana kidogo na nyinyi mtajifunza siku nyingine. Mimi naitwa ndugu kwa sasa, zamani ndo nilikuwa naitwa mheshimiwa. Naomba niweke sawa kwa waandishi wa habari, lakini mimi nisiwe na maneno mengi, nisiwe na maneno mengi.
Mwenyekiti, makamu mwenyekiti, pigieni makofi sana makamu mwenyekiti na mwenyekiti wake kaka yangu Sozidi. Mmekuwa na ushirikiano mzuri na serikali katika kuunganisha vijana kwenye nyanja hizi za michezo. Mmefanya mara kadhaa na tunamshukuru Mheshimiwa mbunge ameendelea kuwaunga mkono, na nimeambiwa tarehe 23 mtakuwa na bonanza kubwa ambalo litafanyika pale Mbagala Zakhem. Ninyi nikiona kweli mmeonesha nyinyi ni viongozi, wapigieni sana makofi viongozi wenu. Maana ya kiongozi kuonesha njia, na hawa kweli wameonesha njia. Lakini kiongozi bila wafuasi hawezi kuwa kiongozi. Ninyi ni wafuasi bora, mjipigie sana makofi. Mmeacha majukumu yenu, mmejumuika na wenzenu Big Family, mmefanya jambo hili kubwa na mnaendelea kuonesha kwamba jimbo letu la Mbagala lipo katika mikono salama. Nataka niwakumbushe vijana bora wale wanaoendana na fursa. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Mwaka wa uchaguzi, serikali inahitaji sana watu na nguvu, na tumeona mambo mengi yamefanyika na Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye jimbo letu la Mbagala. Wala hatuzungumzii kitaifa, tuzungumzie tu kwenye jimbo letu la Mbagala kupitia mwakilishi wake ambaye Abdalla Jafari Chaurembo ambaye ndo mbunge wetu. Mpigieni makofi sana. Hapa tulipokaa tu kwenye kituo hichi cha mwendokasi, maana yake serikali imefanya kazi na mheshimiwa mbunge ndio alisimamia jambo hili. Kwa wale wenye kumbukumbu, hapa kulikuwa kuna gesti na kulikuwa kuna baa, lakini leo tumekaa jogging, tumejumuika kwa pamoja. Na ninyi mlitakiwa mkakae pale, lakini mbunge alitoa maelekezo tuombe hapa. Alimpigia simu mkurugenzi wa vituo hivi nchini, tumepata eneo hili na tumejimwaga. Na mambo mengi yaliyofanyika katika jimbo letu la Mbagala. Mkiwa kama wana jogging, mwenyekiti, msijiweke nyuma, lazima mtangaze mazuri yaliyofanyika kwenye jimbo lenu na muwe na utaratibu wa kuyasema hayo. Msipoyasema hayo, chakula cha viongozi hawa, mheshimiwa mbunge anafanya kazi kubwa sana, na hili jimbo ni kubwa. Hata wabunge tungekuwa watatu, kuna sehemu huwezi kufika. Kwa hiyo faida kubwa yenu nyinyi, lazima muwasaidie viongozi wenu kusemea mambo walioyafanya, kuwaunga mkono, kushirikiana nao kama hivi mnavyoshirikiana nao. Badala ya lawama muwape moyo, kwa sababu viongozi hawa chakula chao kikubwa kuwapa tu shukrani. Usione jimbo hili ukiangalia sijui Toangoma wapi, Mbande wapi na sehemu zingine, ni jimbo kubwa na linamhitaji mbunge ni mtu mmoja. Kwa hiyo ninyi kwa umoja wenu muendelee kumuunga mkono Mheshimiwa mbunge Abdalla Jafari Chaurembo na mseme mambo yaliyofanyika na serikali ambayo yeye Mheshimiwa mbunge kama mwakilishi wa wananchi katika jimbo hili ameenda kuwatuwakilishia kule katika bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mambo yamefanyika. Mimi niwaombe tarehe 23, Mheshimiwa Mwenyekiti, muwe na orodha ya vitu vilivyofanyika na serikali katika jimbo letu la Mbagala. Muambie watu, pamoja na hawa ni wana jogging, lakini pia hawa ni wananchi na kuna mambo mengi. Sasa hivi jogging badala ya kuombaomba, mkiongea na mheshimiwa mbunge, kuna zile fedha za 10% za watu wenye ulemavu, 2%, 4% za kina mama na 4% za vijana. Na bahati nzuri sasa hivi vijana umri umeongezwa mpaka miaka 45, na wengi nikiwaona hapa wana umri kama wangu miaka 45 hawajafika. Nyinyi kama viongozi lazima mchote hayo maarifa kwa viongozi wakubwa, muyatawanye huku. Zama za kuombaomba, zama za kusujudia sujudia zimepitwa, lazima tujiweke vizuri. Mbunge mtamuomba mara ngapi? Kwa mfano leo hii mbunge atachangia, kuna lile la tarehe 23 mbunge atachangia, siku kuna lingine mbunge atachangia, siku akisema sina, nongwa itazuka. Kwa hiyo lazima tujitengenezee utaratibu wa kujitegemea. Mtu anayejitegemea anakuwa huru, anakuwa yeye mwenyewe anajiweza. Sina maana msiende kwa mbunge kumuomba, lakini lazima mtumie fursa hii kuongea na mheshimiwa mbunge mwenye fursa nyingi. Mbunge yeye ni gurudumu kubwa na fursa nyingi. Leo mbunge anaweza kutoa tu maelekezo, kikundi hichi kipate fedha, Na jambo likaenda. Lakini je, muko tayari? Mmejipanga kufanya hivyo? Kwa hiyo lazima mjipange. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakukabidhi wewe. Vijana wako wengi hapa, lazima tuwatengenezee nguvu za uchumi, wawe na uchumi, waweze kujitegemea, mambo yaende. Tunataka kutengeneza vijana wenye uwezo wa kifedha, wenye uwezo wa fikra, wenye uwezo wa akili, wenye nidhamu, na ndio watamsimamia vizuri Daktari Samia Suluhu Hassan. Lazima tufanye hivyo. Kwa hiyo vijana wenzangu, msiwe mwenye kuogopa. Maana vijana wengi wana asili ya kuogopa. Vijana msiogope. Fursa hizi za 10% na ni bure. Ukikopa 20 unalipa 20 tena kwa miaka miwili. Na humu kuna wajasiriamali, naona kuna madada wengi ambao mimi nimejuana nao, vijana wenzangu wa kiume, wapo wafanya biashara. Lazima mfanye fursa hiyo. Kwa hiyo mimi nikuombe Mheshimiwa Mwenyekiti, mumtumie mbunge kama chaneli hiyo. Mbunge peke yake hana uwezo wa kutoa fedha kumpa kila mtu, mtamuonea, mtamnyanyasa. Shikeni maneno yenu, maneno yangu haya. Mimi nimewahi kuwa diwani wa kata hii, lakini sijawahi kumpa mtu fedha kila mmoja mmoja. Mbunge ana uwezo wa kutafuta fursa na kuwatumia watu. Hata wewe leo uwe tajiri, unaweza ukawapa kila mtu fedha katika ukoo wako, ukoo tu. Sasa mbunge ana uwezo gani wa kumpa fedha kila mtu? Lazima mtengeneze strategy nzuri ya kupata fursa na hizi 10%. Vijana wenzangu, mimi niwashukuru. Mwenyekiti, niwashukuru kwa sababu nikiwa diwani wa kata hii, jogging zote ziliungana katika ile usinichafue kijiji inanitegemea. Kwa hiyo nyinyi mlikuja na ninyi ni sehemu ya mimi kufika hapa nilipofika. Namshukuru Mwenyezi Mungu amenipandisha kufika hapa. Daktari Samia Suluhu Hassan, namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuniteua na kuniona naweza kumsaidia katika majukumu yake baadhi ya kipande kule Meatu.